Ngoma inaanza, dada anajikuta anatengwa kabisa na jamii, dada ananyanyaswa kinyama, unaambiwa. Ile dada anateswa tu, eti dada anasingiziwa kamuua mmewe, na ile bibi akawa anatengwa kabisa, unaambiwa. Ile anakaa peke yake na jamii na mnyanyasa kinoma. Dada jina lake anaitwa Jemimah. Maskini ya Mungu, dada wa watu machozi anamtoka tu, amemfanya kitu kibaya kinoma. Basi pana huyu mshikaji, yeye ni content creator, jina lake anaitwa Owen. Mshikaji yeye ni bonge moja la mtoto wa tajiri. Mshikaji akiwa anaendelea kurekodi hizi content zake, ile anashangaa tu amekuja kukutana na huyu dada ambaye katengwa. Dada wa watu kafanywa kitu kibaya kinoma. Dada Jemimah ilikuwa katengwa, anadharaulika, lakini huyu mshikaji mtoto wa tajiri Owen anakuja kujikuta anamsaidia bibie, na bibie Jemimah anakuja kupata bonge moja la bahati kwa tajiri. Waliomtenga na kumdharau sasa hivi hawaamini kabisa, unaambiwa. Cha kwanza, embu subscribe channel, alafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza pana huyu dada anatoka kwenye gari ya kifahari. Jina lake dada anaitwa Jemimah. Hii leo amekuja kumtembelea mshikaji ni mpenzi wake ambaye ataolewa naye hivi karibuni tu, na mpenzi wake na huyu dada Jemimah jina lake anaitwa Douglas. Douglas akana mkaribisha huyu mpenzi wake Jemimah. Basi ile ndugu zake na Douglas wakawa wanampongeza kinoma Douglas kwamba mshikaji Douglas ana jicho zuri la kuchagua, maanake mshikaji kachagua bonge moja la piskali. Ile wazazi wanampongeza tu mshikaji Douglas, na huyu dada Jemimah anafurahia tu na mshikaji Douglas, ile anamwagia maji tu kwanza, maanake hivi karibuni ya wawili wataoana. Na Douglas pamoja na Jemimah wakawa wanazama zao ndani. Ndugu zake na Douglas wanafurahia tu, wanasema udada ni piskali kweli, yani Douglas kajua kuchagua. Na huku ni upande wa pili kwenye familia nyingine, pana huyu mshikaji mmoja anashuka kwenye bonge moja la gari ya kifahari. Huyu mshikaji yeye ni content creator, yani mshikaji yeye ni mjini msingi kiuno. Basi huyu mshikaji akaa anashuka kwenye gari, halafu mshikaji anakata viundo vya dunia nzima, na ile anaendelea kurekodiwa tu, manake mshikaji yeye ni content creator, kwa hiyo anatengeneza maudhui ya kuposti kwenye mtandao. Unaambiwa mwamba anakata viuno kinoma, wakati mwamba yeye ni bonge moja la mtoto wa tajiri, na babake na huyu mwamba anaendelea kumtazama tu. Ha? Ile mtoto wake anakata viuno kinoma, unaambiwa. Ile babake na mshikaji anashangaa tu, anaumia kweli kweli. Na huyu mshikaji jina lake anaitwa Owen. Basi mshikaji anaendelea kukata viuno tu, unaambiwa. Baba yake na Owen ile anashangaa tu, manake mtoto wake alikuwa anasoma nchini Marekani, ila cha ajabu sasa hivi anarejea hapa anakata viuno tu. Na baba yake na Owen ile anaendelea kushangaa tu akiwa na huyu mzee. Cha ajabu mara ghafla Owen akawa anamwita mzee, mzee Damien, oi inakuaje mzee? Ha? Ile mzee akawa anashangaa tu, yani wewe mbona umekuwa hauna adabu kiasi hicho? Yani mshikaji Owen tangu kaenda nchini Marekani kusoma, amerejea hapa nchini Nigeria, amekuwa hana adabu kabisa, unaambiwa. Basi babake akawa anamkanya mshikaji Owen, lakini mshikaji Owen hamsikilizi kabisa baba. Owen anasema kama ni nyumba, ipo siku atajenga nyumba yake, yani baba asimpelekeshe kabisa mshikaji Owen. Na ile mtoto wa tajiri Owen anaendelea kurekodi clip tu. Baba anamshangaa, alimpeleka mtoto wake nchini Marekani kusoma, sasa hivi karejea, amekuwa kijana wa ovyo kwelikweli. Baba anapiga story na rafiki yake Damian, manake anashindwa kabisa kumuelewa mtoto wake Owen. Yani Owen kabadilika kwelikweli, unaambiwa. Baadaye baba tajiri akaa anazama ndani anazungumza na mtoto wake Owen. Mtoto wake Owen alikuwa anafanya nini vile? Lakini mshikaji Owen anamwambia baba yake kwa soga kinoma kwamba mshikaji yeye ni content creator. Ha? Baba anashangaa tu, yani nimekupeleka nchini Marekani ukasome udaktari, wewe unakuja kurejea unasema ni content creator. Unajua mimi nashindwa kukuelewa, yani mimi nimekupeleka kusoma afu unakuja kuletea ujinga. Mshikaji anasema ndio, mimi ni content creator. Baba anasema hataki kabisa ujinga, na baba hawezi kumruhusu kabisa Owen atumie gari ya baba tena, manake Owen anatumia gari ya baba. Baba amekasirika, hataki kabisa huu ujinga. Baba amekasirika kwelikweli, manake nasikia mtoto wake kafukuzwa nchini Marekani kutokana na ujinga wake. Sasa baba akaa anamwambia mtoto wake Owen, hebu nisikilize kwa umakini, yani kwa ujinga wako ambao unafanya, hii nyumba itakuwa haina chumba cha wewe kuishi hapa ndani. Yani kwa ujinga wako ambao unafanya, labda utahama Hapa ndani. Ile baba amekasirika kinoma, akawa anaondoka tu unaambiwa. Upande wa pili ni kwa huu mshikaji Douglas, mshikaji ambaye kamtafuta mke hivi karibuni, anahitaji kumwoa. Ile ndugu zake na Douglas wanalalamika tu, manake mshikaji Douglas kamtafuta binti ambaye hamjui hata tabia zake. Ile ndugu zake na Douglas wanamlaumu kweli Douglas, inakuwaje amembeba binti ambaye hata tabia zake hawamjui? Ndugu zake na Douglas wanaendelea kubishana hapa sebreni, wanapiga makelele tu unaambiwa, wanashindwa kabisa kumwelewa Douglas eti. Huku upande wa pili kwa mwamba Owen, basi mwamba Owen anaendelea kupita mtaani, ana rekodi clip tu kama content creator. Yani mshikaji content creator Owen, mshikaji akiwa mtaani ana vurugu za dunia nzima, na yote mshikaji anatengeneza content tu. Owen anaendelea kusababisha huku mtaani mpaka kieleweke unaambiwa. Upande wa pili kwa Douglas, huwezi kuamini mshikaji hata kama hamjui kabisa hubinti Jemima ambaye anafunga naye harusi, mshikaji Douglas leo akawa anakuja kumvisha pete bibie Jemima. Yani hao wawili wanaoana kwa ndoa ya asili, na ile watu wanafurahia tu, manake tayari Douglas kashamvisha pete huyu dada Jemima. Upande wa pili kwa mshikaji Owen, baba anaendelea kumlalamikia tu Owen kwa haya ambayo Owen anayafanya, yani hii sio njia sahihi kabisa. Baba ile anamkanya mtoto wake kwamba njia ambayo mtoto wake anafuata sio njia sahihi kabisa, lakini mshikaji Owen hasikii wala cha nini, na baba anaendelea kumkanya tu mtoto wake ili atafute kazi ya kufanya, maanake kazi ya kutengeneza maudhui sio kazi kabisa, anapoteza muda tu. Baba amekasirika kwelikweli, anaondoka sebreni. Ile mshikaji anasema basi baba, naomba fungua gari, baba naomba fungua gari, manake nataka kutoka nielekee sehemu. Lakini baba amekasirika kinoma, hataki hata kumpa ufunguo wa gari mtoto wake. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Huku ni upande wa pili kwa bibie Jemima baada ya kuolewa na mshikaji Douglas, na ile wamelala pamoja usiku wa kwanza, imepigika show moja kabambe unaambiwa. Yani mshikaji Douglas kamchiriga ipasavyo huyu dada Jemima. Basi sasa hivi Douglas ile kalala tu. Mara ghafla simu ya mshikaji Douglas ikaa inaita. Ile mshikaji Douglas baada ya kazi nzito kalala kabisa hata asikii. Dada Jemima kana muamsha, lakini dada Jemima anamuamsha kwelikweli mshikaji Douglas ya amki. Ha? Ile dada Jemima anakuja kugundua kumbe mshikaji Douglas baada ya kupeleka moto wa dunia nzima kwa bibia Jemima, ile mshikaji Douglas kapoteza maisha kabisa eti. Sasa hapa ndipo msara unapoanzia. Bibia Jemima anakuja kutoa taarifa kwa ndugu zake na Douglas kwamba mshikaji kapoteza maisha. Ndugu zake na Douglas wanamlaumu kinoma bibia Jemima kwamba bibia ndiye ambaye kahusika na kifo. Bibia Jemima anagombezwa na anatukanwa kinoma kwamba bibia ndiye ambaye kamuua Douglas. Da, wezi kuamini. Basi ndugu zake wakawa wanampigia makelele kinoma Jemima, na ile Jemima anashangaa anatembezwa mtani anaaibishwa tu eti bibia Jemima kamuua mume wake Douglas. Basi mtaa mzima wanamtenga kabisa bibia Jemima, wanamkanda, wanamdharau kinoma unaambiwa. Yani jamii nzima ya hii sehemu inashiriki kumtenga kabisa hudada Jemima. Huwezi kuamini, wanamleta huku mtani wanamwaibisha kinoma dada Jemima. Bibia Jemima mpaka aseme kamfanyaje mshikaji Douglas. Ile jamii ya watu wote isemu inaendelea tu kumsomea huyu dada Jemima, na ile inamnyoa kabisa nywele mpaka dada aseme kamfanyaje Douglas. Lakini maskini ya Mungu dada Jemima anasema mimi sijui kilichomkuta, nilikuta tu naamka ameshapoteza maisha. Lakini ndugu zake na Douglas hawamuelewi kabisa bibia Jemima. Baadaye wanakuja kumtenga udada Jemima hapa ndani kwenye nyumba ya marehemu. Dada Jemima anakuja kufungiwa hapa ndani peke yake unaambiwa. Jemima ile kanyolewa bonge la pala, alafu katengwa hapa ndani. Maskini ya Mungu, dada wa watu analia tu. Da, ilikuwa sio poa unaambiwa. Sasa huko upande wa pili ni kwa mshikaji Owen. Owen anapiga story na huyu jamaa yake wakiwa kwenye gari, watafute moja kati ya nyumba nzuri kwa ajili ya kwenda kushuti content. Mshikaji wake na Owen akawa anamueleza kwamba kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Douglas. Huyo mshikaji Douglas ana pesa ni hatari, alafu anamiliki bonge la mjengo. Basi waende kwa huyo mshikaji Douglas kwa ajili ya kwenda kurekodi clip kwenye mjengo wake. Kweli Owen pamoja na mshikaji wake wakawa wanakubaliana waende kwenye nyumba ya mwamba Douglas ili kwenda kurekodi content. Maana yake ambako anaishi mshikaji Owen nyumbani, baba yake hataki kabisa kumwona Owen anafanya ujinga wa kurekodi clip. Owen pamoja na mshikaji wake wakawa wanafunga safari, wanakuja kuingia mpaka hapa ndani mjengoni. Ile wanaangalia tu mazingira hapa ndani mjengoni, ni bonge moja la mjengo wa kifahari, na wanaingia hapa ndani kuja kurekodi content. Na ile hata kubisha hodi, wanazama tu kwenye huu mjengo wa Douglas. Na Owen anajiamini kinoma kwa sababu yeye ni bonge moja la mtoto wa tajiri, sehemu zote hizi wanamjua. Ile wakawa wanazama tu hapa ndani kwenye mjengo mdogo mdogo, na ile wakawa wanaanza kurekodi clip. Unaambiwa mshikaji Owen anasema, sikilizeni watu wa mtandaoni, nataka kuonesha Maisha yangu jinsi ambavyo mi naishi na kuja kuwatembeza hapa ndani. Ile wanaendelea kurekodi clip, anapandisha huku upande wa juu. Kumbuka mshikaji, nyumba si ya kwake, nyumba ni ya Douglas. Ile anaendelea kuwatambia watu mtandaoni, anasema anaonesha huku ndani chumbani. Mara ghafla anavyoingia hapa chumbani, anaendelea kuvimba tu, anarekodi clip. Ile atazame nyuma, akaa anashangaa hapa nyuma kamkanyaga moja kati ya bibie na ile anadondokea kitandani tu. Ha? Ile anashangaa tu, we namna gani tena hapa, mbona sielewi? Ile mshikaji huyo ni kutazama, anashangaa tu pana bonge moja la bibie piskali kanyolewa pala alafu katengwa hapa ndani. Ha? Ile anashangaa tu. Na ile dada anashangaa tu, mshikaji kaingiaje hapa ndani? Basi Owen akaa anamuuliza dada, dada kimemkuta nini, anaumwa au namna gani vipi? Huyu mshikaji wake na Owen akaa anamwambia Owen, hebu tuondoke. Manake mshikaji wake na Owen anaelewa tamaduni za watu. Basi akaa anamwambia Owen, oya familia, mwanangu fuata hatua zangu tuondoke. Huyu dada ni msala, jamii imemtenga. Oya oya mwanangu tuondoke. Lakini Owen yeye akaa anamjali kinoma huyu dada, anamuuliza shida nini? Dada kama anaumwa kama vipi amtafutie daktari. Lakini jamaa yake na Owen akaa anasema waondoke. Basi kweli ile wakawa anatoka hapa mjengoni. Owen hajui kabisa kinaendelea. Basi akaa anamuuliza huyu mshikaji, inakuwaje yule dada akatengwa pale ndani? Na huyu mshikaji akaa anajibu, dada kama akatengwa alafu kanyolewa vile, ni mwanamke ambaye huwa anatengwa baada ya kusababisha, inasadikika kasababisha kifo cha mme wake. Ile mshikaji Owen anashangaa tu, maanake hizi tamaduni yeye hazielewi kabisa. Mshikaji wake na Owen akaa anamwambia dada kama katengwa vile, ina maana ni dada ambaye inasadikika huenda itakuwa ndiye ambaye amesababisha kifo cha Douglas. Basi ile Owen anashangaa tu, anasema hapana, hatuwezi kumwacha ule dada kama vile pale ndani hana hata msaada eti. Lakini jamaa yake Owen akaa anasema waondoke. Basi kweli wakawa wanaondoka. Owen anakuja kurejea nyumbani, lakini baadaye anakuja kutazama hii clip, anakuja kumpigia simu mshikaji wake kwamba hii clip mwanangu ni fupi kinoma, lazima turejee tena pale kwenye mjengo turekodi, manake tumerekodi clip fupi kinoma. Basi mshikaji wake na Owen akaa anasema hamna shida, wataenda kumwomba ruhusa ule dada. Na huku upande wa pili kwa bibie Jemima, baada ya kuachwa hapa ndani, bibie Jemima maskini ya Mungu anadharaulika na ile anatukanwa tu, na mama anasema anamfungia hapa ndani mjengoni, anatoka kabisa, ole wake bibie Jemima atoke. Huwezi kuamini huyu mama akawa anafunga kabisa mlango hapa ndani na anakamata ufunguo anakuja kuuficha pande hizi. Mama anapoficha ufunguo, kumbe mshikaji Owen alikuwa hapa nje na gari anatazama kila kitu. Mama akaficha funguo hapa nje na mama anaondoka zake. Ile mama baada ya kuondoka tu, mshikaji Owen anakuja anakamata ufunguo na anakuja kufungua geti na anakuja kuzama hapa ndani. Ile tayari kabisa mshikaji anakuja hapa ndani kurekodi content. Basi anazama mpaka chumbani ambako udada Jemima kafungiwa, na ile anamuuliza dada, vipi bibie uko sawa? Na ile mshikaji anamshangaa tu bibie kwamba mimi nilikuwa hapa kijijini tangu zamani, lakini sijawahi kuonago amemfungia mtu kama hivi. Na Owen akawa anamueleza udada kwamba jamaa kaingia hapa mjengoni kwa ajili ya kurekodi clip tu, anaomba nafasi kwa huyu dada. Na ile mshikaji akaa anakamata dawa anamgea huyu bibie, na Owen akaa anamueleza bibie Jemima kama kuna namna vyovyote vile ambavyo dada Jemima atakuwa anajisikia, basi dada Jemima amjuze huyu mshikaji Owen. Na ile mshikaji akaa anamsaidia bibie Jemima, anamjali tu. Na ile Owen anasema anaenda zake sebreni kurekodi clip, manake dada ameshamruhusu. Sasa ile mshikaji anapotoka sebreni anakutana na hawa ndugu zake na Douglas. Ile wanashangaa tu mshikaji ni nani na akatoka kufanya nini hapa chumbani kwa bibie Jemima. Hapo ndio pagawa patamu kinoma. Ile mshikaji anataka kujitambulisha, ile anasikia huku chumbani bibie Jemima analia tu, na ndugu zake na Douglas nao pia wakawa wanasikia sauti. Basi mshikaji naye akawa anakimbilia ndani kuja kumuona bibie kinaendelea nini. Ile mwamba Owen naye pia anajitia na mjali huyu dada, lakini ndugu zake na Douglas wanamshangaa kinoma mshikaji Owen, wanamuuliza mshikaji ni nani na kaingia hapa ndani kufanyaje? Yani ile hawataki kabisa kumuelewa. Lakini Owen akawa anawaambia ndugu zake na Douglas kwamba udada dada anamhitaji daktari, manake dada ni kama vile anaumwa. Lakini ndugu zake na Douglas wanashangaa tu, we ni nani? Unataka kumsaidia huyu dada we kama nani? Na umekuja hapa ndani kufanya nini? Basi ile mshikaji akawa anajitambulisha kwamba alikuwa amekuja hapa ndani kutengeneza maudhui tu, ndio akamkuta udada kafungiwa hapa ndani, na akawa anawaeleza kwamba huyu dada anahitaji matibabu ya daktari, na wakifanya ujinga udada atapoteza maisha, yani wafanye kadri wawezavyo, manake dada anahitaji msaada wa daktari. Lakini mzee akawa anamwambia mshikaji afunge mdomo wake kwanza. Akawa anamuuliza kwani wewe ni daktari? Mshikaji Owen akawa anajibu kwamba ni daktari ambaye alikuwa anasoma ila bado hajamaliza masomo yake, amefukuzwa shule nchini Marekani. Lakini huyu mzee akawa anasema hamna shida, kwa sababu tayari ni daktari, mimi najua utaweza kumsaidia huyu dada. Sitaki kabisa nimwite daktari wa nje, watu wajue kwamba nimemsaidia huyu dada hapa ndani. Kwa hiyo cha kufanya, wewe ndiye ambaye utamsaidia huyu dada hapa ndani. Basi mshikaji Owen kweli akawa anakubali, wakawa wanatengeneza dili na huyu mzee. Owen atamsaidia ule dada Jemima pale ndani. Kweli baadaye mshikaji Owen akawa anakuja kumsaidia dada Jemima hapa ndani. Manake mshikaji alikuwa anasoma masuala ya udaktari licha kwamba mshikaji alikuwa hajamaliza kusoma. Huwezi kuamini mshikaji Owen anakamata dawa na anamsaidia huyu dada vizuri kinoma. Yaani mshikaji anamjari vizuri kinoma huyu Dada ili anamtunza tu, anamzingatia kama daktari. Masaa akaendelea kusonga mbele, mshikaji Owen anaendelea kumzingatia kinoma, anampima vizuri kinoma huyu dada. Yaani mwamba Owen anaendelea kumzingatia tu huyu dada, lakini kumbuka mshikaji Owen amekubaliana na ule mzee kwamba anamsaidia huyu dada, lakini mshikaji Owen atalipwa pesa. Ndio maana mshikaji Owen anamzingatia vizuri kinoma huyu dada. Na bibia Jemima kanaeleza anajisikia njaa kweli, manake ile ajala kutokea jana. Basi mshikaji akanamuuliza unahitaji kula nini? Dada akanasema anahitaji kula chakula kimoja cha asili kinaitwa iba. Na ile mshikaji Owen akanatoka hapa sebreni. Basi anaikuta hii familia ambayo imemtenga udada Jemima iko hapa sebreni, na mshikaji akanaeleza kwamba anahitaji chakula. Mama akanasema upo wali, lakini mshikaji akanasema hataki wali, anataka chakula cha asili ambacho kinaitwa iba. Kumbe mshikaji anahitaji hicho chakula kwa ajili ya kwenda kumpelekea bibie kule ndani. Kweli huyu mama akawa anapika hiki chakula. Basi mshikaji Owen akawa anakamata hiki chakula anakuja kumgea dada hapa ndani. Owen anajikuta anamzingatia kweli dada Jemima, licha ya kwamba mshikaji Owen ameambiwa atalipwa kwa jinsi ambavyo anaendelea kumtibia huyu dada Jemima. Mshikaji akawa anampa chakula bibie, na ile bibie anapata chakula, mshikaji anasema anafurahia kweli. Yaani bibie anavyokula chakula ni kama vile anakula yeye mshikaji, na ile anapiga story na bibie Jemima kwamba nimesikia wakwe zako wamesema eti sijui umemuua mme ambaye anaitwa Douglas ili sijui urithi mali ufanyaje. Yaani mshikaji Owen anaongea kile Kiingereza cha Kibraki American. Basi dada akawa anauliza, we mbona kama unaongea Kiingereza cha aina hiyo? Mshikaji akawa anaeleza kwamba unajua mimi ni mtu wa mambele huko, hapa nimerejea tu kwa baba ujue. Wasi kwa mimi dada Jemima akawa anaeleza kwamba dada Jemima yeye hata hajui kilichomkuta mshikaji Douglas. Bibi Jemima anashangaa tu usiku ambao alikuwa amelala na Douglas. Douglas akawa anaamka asubuhi amepoteza maisha. Na ile baadaye bibi Jemima akawa anashangaa tu jamii nzima ya watu wanamzomea na wanamtenga, na nywele zake zote zinakuja kunyolewa kama hivi. Kwa dada mwenyewe hata hajui kabisa kwa nini katengwa, manake bibi Jemima yeye kakulia kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo dada yeye hata hajui kabisa hizi tamaduni ni za aina gani. Binti Jemima aliwapoteza wazazi wake tangu alivyokuwa mtoto mdogo, na yeye kakulia kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hajui kabisa kinachoendelea. Eti wanasema mimi nimemuua Douglas. Nimemuaje Douglas wakati mimi nilikuwa nampenda kweli? Bibi Jemima anaeleza kwa huzuni kwamba hajafanya hilo tukio. Da, basi mwamba Owen hii kitu ikai inamwazisha kweli kweli. Ile akaa anatoka hapa ndani anaingia kwenye gari, lakini Owen anamwonea huruma kweli bibi Jemima. Masaa yakazidi kusonga mbele, mshikaji Owen akaa anakuja kurejea nyumbani. Sasa ile anafika hapa nyumbani akiwa amebana kwenye chochoro, akaa anamsikia mzee wake anapiga story na rafiki yake Damian. Baba yake anamweleza huyu mzee, yani kwamba mtoto wangu Owen nimepata hasara, nimelipeleka kwenda kusoma nchini Marekani, lakini limefukuzwa chuo cha udaktari nchini Marekani, limerejea hapa limesokota manywele, limesuka, yani sijui likoje, limetoboa masikio, yani litoto langu nimeshapata hasara hapa, itakuwa wameshalitoboa toboa kila sehemu za mwili wake, manake siku hizi alieleweki kabisa. Ile mshikaji Owen kumbe alikuwa anasikia anaumia tu jinsi ambavyo baba yake anamsimanga. Da, mshikaji Owen akawa anaumia kinoma, anazama hapa chumbani, Owen anaumia tu, lakini akawa anaona freshi. Siku ambayo inafuata Owen akawa anafunga safari, anakuja kwa bibi Jemima, anaendelea kumtibia, anaendelea kumjali, manake mshikaji Owen analipwa. Basi dada Jemima akawa anamshukuru kweli mshikaji, anasema hakuna mtu ambaye amewahi kunijali zaidi yako wewe, yaani najikuta napenda kweli unavyonijali, manake hakuna mtu ambaye alishanijali zaidi yako wewe. Ile mshikaji akawa anasema mimi nafanya hivi kwa sababu unalipwa, wewe jithamini mwenyewe. Ile mshikaji akawa anaondoka anakuja kurejea nyumbani kwa baba yake. Ile Owen sasa hivi kasoma kitabu kachoka tu, amekaa sebuleni. Baba akaa anakuja. Basi mshikaji akaa anamuuliza baba, hivi baba, kwenye jamii ya watu hawa hivi huwa kinatokea nini kwa mwanamke ambaye kafiwa na mmewe? Basi ile baba yake na Owen akaa anamuelezea mtoto wake kwamba inategemea na huyo mme kifo kimemkutaje, lakini kawaida huyo mwanamke huwa anatengwa kwa siku 30. Ile familia inaendelea kuchunguza hicho kifo kimemkutaje huyu mwanaume, na kama baadaye mwanamke atakuja kusadikika ndiye ambaye kamuua, basi mwanamke atapewa adhabu. Lakini mshikaji Owen akaa anaendelea kumuuliza baba, inakuwaje huyo mwanamke kama hajahusika na kifo cha huyo mwanaume? Baba akaa anasema basi huyo mwanamke itaonekana hana hatia, na kama atakutwa na hatia kwamba ndiye ambaye kamuua mmewe, basi ataadhibiwa vya kutosha. Na baba akaa anamuuliza kwa nini mtoto wake anahoji hiyo kitu. Kumbe mtoto wake anamsaidia mmoja kati ya bibi ambaye katengwa, bibi Jemima, ambaye inasadikika ni bibi ambaye kamuua mmewe. Siku ambayo inafuata Owen akaa anaendelea kuja, ili anaendelea kumjali tu bibi Jemima pande hizi, anaendelea kumsaidia tu kama daktari, na ile akawa anapiga stori na bibi Jemima, manake bibi Jemima anasema anajisikia furaha kweli mshikaji anavyomjali. Na mshikaji akawa anaeleza kwamba alikuwa anasoma nchini Marekani, New York, lakini cha ajabu wamemtengenezea njama mshikaji Owen ili mshikaji afukuzwe aonekane kama alikuwa na tabia mbaya shule, na ndio maana Owen kafukuzwa karejeshwa nchini Nigeria. Basi ile baadaye Owen pamoja na bibi Jemima wakajikuta wanapiga stori ya wawili, wanaendelea kuwa karibu. Siku zinaendelea kusonga mbele na daktari Owen anaendelea kumjali kweli bibi Jemima, yani hao wawili wanaendelea kuwa karibu. Wanapoendelea kutengeneza ukaribu, mshikaji Owen kama kuna kitu anakumbuka, kama anakumbuka siku moja alivyokuwa mtoto mdogo, Alishawahi kukutana na huyu bibie sehemu moja huko Lagos, akana kuja kumuuliza bibie Jemima, hivi Jemima, tulishawahi kukutana mimi na wewe huko Lagos? Lakini bibie Jemima akaa anasema hapana, hata akumbuki. Lakini mshikaji Owen kila akikumbuka anahisi kama mbona alishawahi kukutana na huyu bibie Jemima. Hizi zote ni kumbukumbu tu ambazo mshikaji Owen anazipata. Masaa yakaendelea kusonga mbele, huyu mama mkwe wake na bibie Jemima akaa anakuja anamtukana tu bibie Jemima kwamba bibie Jemima, umemuua ndugu yangu Douglas, yani ngoja kwanza majibu yatoke, utaona bibie Jemima. Ile mkwe anapiga kelele tu, kachafukwa kinoma, unaambiwa da, hiki kitu kikaa kinamuumiza kweli mshikaji Owen. Na ile Owen akaa anamwahidi bibie Jemima kwamba Jemima, mimi nakuahidi nitakutoa hapa, yani sitaki kukuacha ukiwa unaendelea kuteseka, umetengwa hapa ndani. Na baadaye mshikaji Owen akaa anakuja kupiga stori na huyu rafiki yake kwamba mshikaji anahitaji kwenda kumsaidia bibie Jemima pale ndani, anahitaji kumtorosha. Basi akaa anaomba msaada kwa huyu jamaa yake na Owen. Jamaa yake na Owen akaa anasema lakini itakuwa ni hatari, ila Owen anamuomba kweli msaada. Ikaa ni siku ambayo inafuata. Leo Owen akaa anafunga safari kwa ajili ya kuja kumtorosha bibie Jemima hapa mjengoni. Huyu mama akamfungia bibie Jemima kule ndani, anaficha ufunguo ya mazingira, na mshikaji Owen anakuja anakamata ufunguo ile tayari kabisa kwenda kumfungulia bibie kule chumbani na kumtorosha. Huwezi kuamini, mwamba akaa anamwambia bibie Jemima, hii leo tunatoroka, leo na kutorosha hapa mjengoni, sitaki tena uendelee kutengwa kama hivi. Basi ile mshikaji akaa anamtorosha bibie hapa mjengoni, anamtoa mdogo mdogo. Mara ghafla anapotoka naye hapa nje, anashangaa tu wakwe zake na bibie Jemima hawa hapa. Wakwe zake na bibie Jemima wanamshangaa tu mwamba Owen, yani kwamba wewe tulijua ni daktari na tumekulipa umtibie bibie, kumbe mipango yako ni kumtorosha bibie. Leo tumeshakunasa, unahitaji kumtorosha bibie. Yani tulikuwa tunasikia mipango yako yote, tulikuwa tunajua kila kitu, mipango yako ilikuwa ni kumtorosha ubibie Jemima. Sasa tumeshakunasa, leo hauchomoki. Huyo mwanamke ambaye unahitaji kumsaidia ni mwanamke ambaye kamuua mume wake ili apate mali zake, na wewe unahitaji kumsaidia huyo mwanamke Jemima. Sasa nitaenda kukushtaki kwa baba yako. Huwezi kuamini, mzee akaa anamkamata mshikaji Owen na ile anakuja kumsemelea mpaka kwa baba yake na Owen kwamba mwanao tumemkamata, alikuwa anahitaji kumtorosha mwanamke ambaye kahusika na kifo cha mume wake. Yani mwanao tumemkamata, alikuwa anahitaji kumtorosha Jemima. Na huyu mzee baada ya kumpa taarifa baba yake na Owen akawa anaondoka. Baba yake na Owen akawa anamfokea tu Owen, kwa nini Owen anafanya ujinga? Lakini Owen akawa anamweleza baba huyo mwanamke hana hatia, hajamuua mume wake, wanamsingizia tu. Na ile baba yake na Owen akawa mkali kweli kwa Owen, wewe kuhusu nini mpaka unahitaji kumsaidia? Hakuna kumsaidia huyo mwanamke. Da, na ile mshikaji Owen anajikuta anazuiliwa kabisa na baba. Na huku upande wa pili kwa bibia Jemima anakuja kufumwa na simu pamoja na hizi pesa ambazo alipewa na mshikaji Owen kwamba dada zitamsaidia atakavyomtorosha hapa ndani. Huyu mama anakuja kunyang'anya hizi simu pamoja na pesa na anamtukana kinoma bibia Jemima kwamba Jemima, wewe umemuua mume wako ili urithi mali, wewe ni muuaji. Huku upande wa pili ni kwa mshikaji Owen. Owen akana mpigia simu jamaa yake kwamba unajua hivi karibuni napaswa kuondoka na kuelekea nchini Marekani kuelekea zangu kusoma tena upya, lakini siwezi kuondoka kwenye hii jamii bila kumsaidia yule bibie Jemima. Yani lazima nimsaidie bibie Jemima na ndio niondoke kwenye hii jamii. Kesho wanaenda kumwadhibu yule bibie Jemima na mimi nahitaji kwenda kurekodi clip. Oya mwanangu, naomba nisaidie. Lakini mshikaji wake na Owen akaa anasema itakuwa hatari, ila Owen akaa anamuomba kweli msaada umwamba kwamba kesho mshikaji anataka kwenda kuiambia dunia kile ambacho bibie Jemima anafanyiwa. Huwezi kuamini kweli, masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Leo bibie Jemima anaendelea kuaibishwa tu kumtani kama bibie ambaye kamuua mmewe, na mshikaji Owen yaka anakuja kubadilisha ile tukio linakuja kwa content kwamba jamii ya watu hawa wanamsingizia bibie Jemima kama muuaji, yani wanamfanyia bibie unyanyasaji hata bila sababu. Huwezi kuamini, mshikaji anarekodi clip anaposti mtandaoni kwamba jamii ya watu hawa inamnyanyasa bibie hata bila sababu, inamhukumu bibie Jemima kama ni muuaji, wakati bibie Jemima hata si muuaji. Eti unaambiwa mshikaji Owen akawa anadai haki kwamba ubibie anaonewa tu, dada anasingiziwa tu, watu wanamnyima haki zake, dada hata si muuaji, huyu dada Jemima lazima apewe haki yake, dada anaonewa, dada anasingiziwa tu. Basi watu wote wakawa wanaungana na mshikaji Owen. Mshikaji anajikuta anakusanya kijiji kizima, wanapita huku mtani, wanarekodi klipu tu huku mtani, wanasema dada Jemima apewe haki yake, dada Jemima aachiwe, ile wanaimba tu huku mtani, free Jemima, dada Jemima awe huru. Huwezi kuamini watu wengi kinoma huku mtani, ile wanashirikiana kudai haki kwa ajili ya bibia Jemima. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini kweli, siku ambayo inafuata bibia Jemima akawa Chiwa na bibie Jemima kana tafutiwa msaada wa kisheria. Na baada ya bibie Jemima kutafutiwa msaada wa kisheria, wakawa wanasema wataenda kuchunguza ni kifo gani ambacho kilimkuta Douglas mme wake na Jemima, kila kitu kitajulikana. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mshikaji Owen kama utani utani anakuja kujikuta anapambana kwelikweli mpaka bibie Jemima sasa hivi yuko huru, na hao ambao alikuwa amemtenga bibie Jemima wamemfungia kule ndani. Wakwe zake na bibie Jemima wamekamatwa, wamekuja kuletwa hapa polisi kwamba kwa nini walimfungia bibie ndani kwa siku 30. Yaani hao wawili wanakuja kuonekana wana hatia kwa sababu walikuwa wanamnyanyasa bibie Jemima. Basi unaambiwa sasa hivi wako sela wanahojiwa tu na polisi kwamba kwa hiki ambacho wamekifanya wanaweza kuhukumiwa kwenda jela miaka 3 pamoja na kulipa naira milioni 7 au vyote kwa pamoja. Da, basi ile wakwe zake na Jemima wanaumia tu, wanajutia kwa kile ambacho wamekifanya, manake sasa hivi kinawalamba akiwa hapa kituo cha polisi. Na huku upande wa pili kwa bibie Jemima, basi majibu ya daktari yakaya yanakuja kutoka. Kumbe mwamba Douglas alipoteza maisha kwa sababu mwamba Douglas alipata mshtuko wa moyo, na baada ya kupata mshtuko wa moyo basi pale pale akapoteza maisha. Bibie Jemima hata hajahusika na kifo cha mmewe, yani bibie Jemima alikuwa hana hatia kabisa. Basi bibie Jemima akawa anamshukuru kinoma mwamba Owen, manake Owen ndiye kapambana na kumsaidia bibie Jemima kwa kila kitu. Bibie Jemima leo anakuja kuonekana hana hatia kabisa. Jemima ile akawa anamshukuru tu mshikaji Owen. Huwezi kuamini, baadaye bibie Jemima akawa anakuja kupewa haki yake. Bibie Jemima akapata msaada wa kisheria na bibie Jemima yuko huru kabisa. Bibie Jemima akawa anatazama tu picha mume wake mshikaji Douglas ambaye alipoteza maisha, anasema kamisi kweli mshikaji, manake bibie Jemima alikuwa anampenda kweli Douglas. Sema kwa bahati mbaya Douglas ndiyo alipata mshtuko wa moyo na akapoteza maisha. Basi bibie Jemima anasema kamisi kweli mshikaji Douglas. Na baadaye Owen akawa anakuja anamuuliza bibie Jemima yuko tayari kufanya interview. Bibie Jemima akawa anasema hapana, bibie Jemima yeye anapenda kweli faragha, hapendi kwenda kufanya interview. Lakini mshikaji Owen akawa anamwambia bibie Jemima, mimi naomba twende wakafanya interview na mimi kwa ajili ya content, waeleze watu jinsi ambavyo ilikuwa. Baadaye kweli bibie Jemima akawa anakubali na akawa anapiga story na mshikaji Owen, ile anamshukuru kweli mshikaji Owen kwamba mshikaji amefanya mission ya uokoaji, amefanya kazi ya kumwokoa bibie Jemima. Bibie Jemima alikuwa ametengwa na jamii na alikuwa anateseka kweli kweli, anadharaulika, lakini mshikaji Owen amefanya mission ya kuja kumsaidia bibie. Basi bibie akawa anamshukuru kweli kweli mshikaji, na mshikaji akawa anafurahia kweli kweli kamsaidia bibie. Na hivi karibuni mshikaji Owen anaondoka zake tena na kuelekea zake kusoma nchini Marekani. Ile mshikaji anatabasamu tu kwa sababu kamsaidia bibie Jemima, lakini akiwa anaendelea kutabasamu basi akawa anapata kumbukumbu moja, kama siku moja alivyokuwa Lagos, alikuwa anakumbuka kama alikuwa anacheza na huyu bibie Mwamba. Kama anakumbuka alivyokuwa mdogo, alishapata nafasi ya kukutana na bibie Jemima akiwa kwenye moja kati ya hospitali. Yote ni kama anakumbuka mshikaji Owen, unaambiwa anakumbuka siku moja alikuwa hospitali na alikuwa anacheza na udada Jemima. Basi siku ambayo inafuata mshikaji akawa anafunga safari anakuja kwa bibie Jemima, akawa anasema, bibie Jemima, mimi nimekukumbuka. Siku moja nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa Lagos, nilikuwa kwenye moja kati ya hospitali na hapo ndipo tulikutana kati yangu mimi na wewe bibie Jemima. Mimi nilikuwa namuuguza mama yangu na wewe ulikuwa hapo hospitali, si wawili tukatengeneza ukaribu tulivyokuwa watoto. Basi tukawa tunapiga stori na mimi nikiwa kijana mdogo, basi nikawa nakwambia nakupenda kwelikweli bibie Jemima, manake tulikuwa tuna bonge moja la ukaribu hapo hospitali. Lakini mara ghafla basi ndugu yangu akawa anakuja kunibeba na kunitoa hospitali, nikana kuacha bibie Jemima. Kumbe dada Jemima akiwa hapo hospitali alifiwa na mama yake na ndio akapelekwa kwenye kituo cha watoto yatima na mshikaji Owen. Basi baada ya mama yake kupoteza maisha, mshikaji akawa anaondolewa na kupelekwa nyumbani kwa baba, na baada ya kupelekwa nyumbani kwa baba, Owen akawa anaondolewa zake na kwenda kusoma nchini Marekani. Hii yote anakumbuka mshikaji Owen. Kumbe mshikaji Owen alishakutana na udada Jemima walivyokuwa watoto wadogo, na ndio maana alikuwa anahisi kama alikuwa anamkumbuka hivi. Basi kweli bibie Jemima baada ya kupewa hii kumbukumbu, Jemima naye akawa anajikuta anamkumbuka mshikaji Owen, maana yake walikuwa karibu hapo zamani. Jemima pamoja na Owen wakawa wanajikuta wanafurahia kwelikweli. Jemima anajikuta anatabasamu tu, maanake anakumbuka alivyokuwa msichana, alishaambiwa anapendwa kinoma na mshikaji Owen, na ile wakajikuta wanaendelea kutabasamu hao wawili. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Huwezi kuamini leo mshikaji Owen akawa anakuja kumwaga bibia Jemima, manake mshikaji Owen anarejea zake tena kwenda kumalizia masomo yake ya udaktari nchini Marekani. Ile bibia Jemima akawa anakuja kumwaga Owen na anamtakia safari njema huko ambako mshikaji Owen anaelekea, na bibia Jemima anasema atamisi kwelikweli mshikaji Owen, manake bibia Jemima anampenda kwelikweli Owen sasa hivi, na ile hao wawili wakawa wanaagana. Mshikaji Owen anaelekea zake kwenda kumalizia masomo yake nchini Marekani, New York, na ile mshikaji akiwa New York, huwezi kuamini akawa anampigia simu Jemima. Hao wawili wanapiga stori kinoma kwenye simu sasa hivi, manake hao wawili tayari wameshakuwa ni wachumba. Basi wanapiga stori kinoma kwenye simu, na ile kila mmoja anaeleza kamisi kinoma mwenzake, na siku zikaendelea kusonga mbele.
Mbele. Basi ikawa ni baada ya miaka kadhaa baadaye, mshikaji Owen anakuja kurejea hapa nchini Nigeria, na baada ya kurejea Nigeria, basi akawa anarejea kwa bibia Jemima, na ile kamisi kwelikweli, bibia Jemima wanakumbatiana tu, na baadaye bibia Jemima akawa anapewa mimba na mshikaji Owen. Huwezi kuamini hao wawili sasa hivi wanafurahia tu. Bibia Jemima ana mimba ya Owen, na bibia akawa anamweleza mshikaji kwamba Douglas anaendelea vizuri kwelikweli huku tumboni. Mshikaji Owen akawa anauliza Douglas ni nani? Bibia Jemima akawa anamjibu mshikaji Owen kwamba mtoto wangu ambaye yuko tumboni akizaliwa tutampa jina la Douglas, manake mimi nilikuwa nampenda kwelikweli Douglas, lakini sasa hivi najikuta nakupenda wewe Owen, kwa hiyo huyu mtoto tutamuita Douglas. Basi mshikaji Owen akawa anasema haina shida. Owen pamoja na Jemima akawa wanajikuta wanafurahia kwelikweli, manake sasa hivi mshikaji Owen ameshakuwa ni bonge moja la daktari hapa nchini Nigeria. Yote ni baada ya Owen kumaliza masomo yake nchini Nigeria. Sasa hivi Owen amekuwa ni mtu poa kinoma, yani amekuwa ni mshikaji ambaye kanyoka, hana hata mambo ya ajabu eti. Ile Owen pamoja na Jemima wanapendana kinoma, na ile wanaendelea kufarijiana, wanaendelea kufurahia tu hapa sebreni. Hao wawili sasa hivi wanaendelea kupeana buruda tu akiwa hapa sebreni, wanasubiria mtoto wao Douglas azaliwe. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega